Shirika la mkataba wa mataifa yaliyokuwa kaskazini mwa Atlantiki, jumuiya ya NATO pamoja na Umoja wa Ulaya na kundi la mataifa saba yanayoendeleza zaidi kiuchumi duniani G7 zimesimama kidete na Ukraine na kusema kwamba Urusi italipa gharama kubwa kutokana na uvamizi wake nchini Ukraine. Viongozi wa mataifa hayo na wanachama wa muungano wa kijeshi wa NATO, mtazamaji, wameandaa mkutano mjini Brussels, Ubelgiji, kwa ajili ya mkutano wa kilele usio wa kawaida ili kushughulikia hatua za kujibu uvamizi wa Urusi dhidi ya Ukraine. Rais wa Marekani Joe Biden amesisitiza kwamba msaada zaidi wa kijeshi kwa Ukraine, huku Uingereza ikijiandaa kuweka vikwazo vipya dhidi ya Urusi. NATO nayo imesema kwamba itapeleka wanajeshi zaidi katika nchi za wanachama wake upande wa Ulaya Mashariki ili kudhibiti hali.
To support Ukraine with military and humanitarian assistance. Second was to impose the most significant sanctions, economic sanction regime ever, in order to cripple Putin's economy and punish him for his actions. Third was to fortify the eastern flank of our NATO allies, who were obviously very, very concerned and somewhat worried of what would happen. We accomplished all three of these, and today we're determined to sustain those efforts and to build on them. The United States is committed to provide over $2 billion in military equipment to Ukraine since I became president, anti-air systems, anti-armor systems, ammunition, and our weapons are flowing into Ukraine as I speak.